Mbona mambo vipi boss?
Mbona utoi sauti?
Kama kaa.
Yaani kama ndio umefungwa. Sisi bana, mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki tulichokutana nacho. Kutana na za shingo baridi, tukisikia mpira ndo raha zake ndo hizi. Yaani mpira unakupa raha kidogo, unakupa kilio kidogo, hivyo hivyo unachanja mbuga unaondoka. Lakini kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Hii game ya leo imeisha hivyo, lakini mpira bana, kwa sababu unakuwaga na surprise zake ndio hizo hapa. Tumekutana na surprise ya majonzi, sio mbaya. Mimi nawaambia tu mashabiki wenzangu wa Young Africans, tumeiona timu yetu ilivyocheza, na niwaambie kwamba sisi usibabaike na maneno ya pembeni pembeni ya wale watu wa pembeni pembeni, wala kina Madunduka si Makolo.
Sawa baba. Kuna dakika 90 tena.
We mtu ambaye hajacheza, hajaonja raha ya fainali anakujenga nini? Hii sio Abiola Cup kaka. Hii ni fainali, fainali kweli. Kwa hiyo tumekuja tumekutana na wenzetu nao wanalitaka ili kombe, na kutokana na hali ya hewa yenyewe ulivyoiona, tulitegemea hali itakuwa kama ile, lakini imekuja hali kama ya Uturuki, sio mbaya. Tumeruka nayo, tumeloa mwanzo mwisho, inatunyeshea, tumeishi.
Sawa baba.
Kwa kuwa wenzetu labda wametoka kule, hali ya hewa kama hiyo wameikuta na huko wamesafiri nayo, wamepata matokeo ya 2-1 dhidi yetu, sio mbaya. Mpira huu uzuri ina dakika 180. Katika dakika 180 tumeshamaliza dakika 90 zimeisha. Tunatazamia dakika 90 zijazo. Isipokuwa wale wanaondoka na faida ya kwamba na goli moja, lile goli kwamba labda ndio litatuletea wasiwasi sijui na nini, lakini sisi tuna timu, tuna kocha na imani ameshamsoma mpinzani vizuri. Tukienda kule bado nina imani na timu yangu, na hata kama ikiwaje, mimi bado ninajivunia kucheza fainali.
Bado. Sawa baba.
Wewe sisi hivyo, na mfungaji bora tunaye sisi Fiston Kalala Mayele tayari ana goli 7, si ndio hivyo jamani?
Na mfungaji bora tunaye.
Ndio.
Ana goli 7 na assist kama zote sijui 4 sijui 7 sijui 6 hizo hizo.
Assist 6. 6.
Kwa hiyo yote kwa yote sisi bado tuko vizuri. Mashabiki wenzangu, hakuna swala la kwanza kulaumu laumu sijui keke kwankalila.
Hapana.
Timu imecheza vizuri, tumecheza kwa kifinali finali, na hii ni finali kweli. Dunduka akikupigia kelele mwambie hii sio Abiola Cup, hii ni finali finali kweli. Finali ya CAF Confederation, napo tumepata 2-1, lakini sio na goli ile la pili nalo niliona kama offside. Hizi sema VAR nayo sijui inafanya kazi gani au zilikuwa zimeharibika, kwa sababu ile goli wakati napigwa ile ule unachopoa ule mpira inatolewa ile cross, tayari kuna mtu alikuwa ameshazidi pale.
Hazikuwa uwanjani leo. Kuiziwizi.
Sasa mimi nikawa nimeshajua kwamba ile ni offside, na hata Diarra kama uliona hakujishughulisha na ule mpira, akawa amenyosha mikono, jamaa anafunga goli, tunaona tunaelekezwa kati, sio ila ndio hivyo yameshatokea, hatulaumu. Mimi na imani labda pia kocha atafanya mabadiliko kwa kipindi cha kwanza cha kule tutakapocheza, turudishe kwanza goli ile ambalo tumeondoka na deni, then tutafute goli za ushindi.
Tunajipanga tena.
Timu yangu ina uwezo wa kuscore goli hata 3 ugenini.
Sawa baba.
Kama tulikuwa na timu yetu jamani, tumefurahi nayo mwanzo, imetupa makombe ya ndani yote, ingawa bado hili la sijui Azam Federation ndio bado tuko finali. Shabiki wa Yanga nikikuona ambaye unalaumu, utakuwa hujaitendea haki timu yetu, utakuwa hujawatendea haki wachezaji wetu. Goma hili bado tunaimba nalo, tukutane nao kule kule kwao.
Bado.
Mzee wa Kigelegele, mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw.
Ndio.
Kuna uhakika kiasi gani kwamba Yanga anaenda kuchomoa goli kule ugenini?
Hususan ukiangalia tangu tunaanza mashindano, timu yetu imecheza vizuri sana kwa mechi za nje au kwenye mataifa ya watu. Tumecheza vizuri na tumepata matokeo mazuri. Nikikumbuka kuna mechi moja tu ambayo tulifungwa goli 2-1 tukatoa sare. Ilikuwa dhidi ya wale Bamako na huyu na nani wale US Monastir ndio waliotupigaga goli 2, lakini walipokuja hapa tukafunga nasi 2-0. So kama hawa wametufunga 2-1, inawezekana hata kule kwao tuna uwezo wa kwenda kuwapiga hata 2-0 au kama 3. Bado tuna imani na timu yetu bwana. Hayo matokeo ya leo sikufanye kwamba ndio ione timu Vipi? Hali ya hewa pia imechangia rafiki yangu, mimi nakwambia ukweli. Kwa hiyo wewe kuwa tu mpole, tuvumilie, tuangalie, wala tusitoane mchezoni. Wala wanaokuwa wanapenda kuanzisha vimada mada mada. Yanga nikiona nenda kwenye mchezo kamada. Sijui nini nini mara sijui sukari.
Sema baba, sema.
Sijui nini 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 nini. Lakini mimi yote kwa yote naiombea timu yangu kwa Mwenyezi Mungu, na waombea wachezaji wetu wasiyumbe kisaikolojia. Watulie, sisi kama mashabiki tuko pamoja na wao. Wamefanya kazi nzuri, wamecheza kwa kujituma. Bernard Morrison tumemwona, Fiston Mayele good sana, Aziz Ki kama vile unaona alipata hitilafu, sijajua taarifa zitatolewa. Atakaa vyema. Na nafasi ya Khalid Aucho pia nadhani tumeiona jamani. Nafikiri kwa mechi ijayo nahisi nao anaweza asicheze, anaweza akakosa, sio mbaya.
Aucho anakosa mechi mbili.
Tutaangalia hapo kina Shua Boy ataweza kaziba, ila kina Lomalisa na mwenzake Shabani na Morrison, ile sabu iliyoingia ile kienda kuanza, mimi naiona kabisa Yanga kupata goli la mapema na kuweza kutafuta sasa goli la ushindi na kukabidhiwa kombe hili. Kombe hili bado lipo, bado mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukata tamaa. Nilishindwa kukata tamaa enzi hizo. Timu imenileta mpaka finali. Tanzania imeshtuka mpaka bendera za taifa zimeziona zilikuwa zimezagaa humo ndani. Zinapepea pepea zenyewe zinashangilia taifa letu leo kuchezewa fainali ya kombe kubwa baada ya kombe la dunia.
Zinapeperuka.
Linalofuata ni kombe la mabara. Makombe ya mabara, hili ni bara la Afrika. Afrika kuna kombe gani? Kuna klabu bingwa na kuna shirikisho. Kwa hiyo sisi tupo kwenye shirikisho, ni kombe la bara la Afrika, ambapo kombe hili ni kubwa. Tunajivunia sisi kucheza fainali hizi, na huku huwa watu hawafikifiki ovyo ovyo tu. Watu umejitahidi sana, lazima uishie robo fainali.
Sema baba, sema.
Mwisho wa siku mnabandikana majina huko, mwaka robo, sijui nini, mwanaume hali robo, nini, yote kwa sababu yao. Lakini sisi tunajivunia kucheza fainali na bado tuna imani ya kulipata ili kombe. Hatukati tamaa wala kai mtu hapa kinyonge, daima mbele nyuma mwiko.
Mwiko. Asante baba.
Anunile anuna, ukinuna uwe na sababu.
Uwe na sababu.
Sisi ndio Young Africans. Umia sasa, umia, shauri yako.
Mia.
Sisi tuko fainali, sisi hatuko Abiola Cup, tuko fainali, fainali kweli ya cup.
Oyo.
I love you Yanga.
Yanga.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Sasa basi.
Anunile anuno, kinuna uwe na sababu, shauri yako. Sisi tunachanja mbuga, tuko fainali ya kafa, hatuko fainali ya Abiola Cup. Umia sasa, umia sisi hao.
Umia.
Can't believe your eyes. We are going at the Algeria and we are going comfortability. We are going in order to take this kombe. Ala.
Umesikia baadhi ya mashabiki wanasema kwamba pressure ya kujaa uwanja pamoja na pressure ya kucheza fainali kwa mara ya kwanza imewafanya nyie mpoteze mechi ya leo.
Aba nini?
Unasemaje?
Hamna pressure wala.
Hakuna cha pressure, hakuna cha sijui nini. Hapa sisi swala la fainali, kwani kinachochezwa mpira si unapigwa, mpira si ule ule.
Uoga.
Dakika si zile zile. Vipimo vya uwanja si vile vile. Hakuna cha uoga. Tulichokutana nacho ni surprise ya mpira.
Sawa baba.
Mpira unakuwaga na surprise yake. Surprise yake inaweza ikakupa raha zaidi, ikakupa raha kiasi, ikakupa majonzi zaidi, ikakupa majonzi kiasi.
Sawa.
Sasa sisi nakwambiaje, hii game haijaisha. Sisi tunakwenda Algeria kuhakikisha tunaenda kumpiga kwake kule kule.
Ndo kwanza half time. Ndo kwanza half time
Kama yeye ameweza kushinda hapa, kwani sisi tunashindwa kushinda kule? Sio kwamba nafoka, yani hapa naongea nipo, yani hapa ndo naongea vizuri taratibu yani.
Tumemaliza dakika 90 za kwanza, bado za nyingine dakika 90.
Kwa hiyo kuwa na amani mama, kuwa na amani dada. Sisi bado tuna imani na timu yetu, ili kombe bado linanukia nukia kwetu. Anayekata tamaa apite kushoto. Sisi bado tunasonga mbele, ili kombe bado linanukia kuja Tanzania, na timu ya kulileta ni Young Africans. Can't believe your eyes.
Sawa baba.
I'm telling you for my